Kwenye Jua Kali leo tunaweza kumuona Luka bado anaongea na mama yake, anamwambia mama yake, mama, kila nikimuona Judy naona ananitoa kwenye mstari kabisa. Mama yake anamwambia, yani mimi nikimuona ndo kabisa na maneno alioniambia leo ndo nachoka kabisa. Luka anamwambia amesemaje? Mama Luka anasema hakuna jipya, ila anachosema kwamba bado anaumia na hawezi kukusahau, yani hawezi kukusahau. Yani uamuzi aliochukua kuondoka hapa nyumbani anaona kama hajafanya vizuri. Anaona bora angekuwa hapa angekuzoea yani kama kaka yake, lakini kwa kuwa ameondoka yuko mbali na wewe, anaona bado anaendelea kuumia zaidi. Luka anamwambia mama yake, yani Judith hapo ndo anaendelea kunizirishia kwamba bado ni mtoto. Anasema mama, yani mimi nashindwa hata kumuelewa Judith, nashindwa kumuelewa kabisa. Mama Luka naye anasema, Lucas mwanangu, yani hata mimi nimechoka, nimechoka mwanangu. Yani nilishaongea naye kila kitu, yani nimechoka. Anasema yani mimi sina hata cha kumwambia zaidi. Nimwambie nini zaidi? Mama Luka anasema yani nimechoka. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona profesa anamwambia Mr. Thomas, anamwambia yani huyu Maria ni mpumbavu kweli kweli. Yani anakubali kweli kuolewa na Frenki wakati mimi baba yake nikimuhitaji mara moja Maria anakuja kunihudumia. Inakuwaje anakubali kuolewa na Frenki? Mr. Thomas anasema profesa, hata mimi yani nimeshindwa na mimi kuelewa kabisa. Anasema na nimechelewa kujua hii habari. Anasema nashindwa kuelewa ni kwa nini. Anamwambia profesa, usikubali kabisa. Profesa anasema yani mimi nakwambia hapa hakuna anayeoa wala hakuna anayeolewa. Mr. Thomas anasema ndiyo, ndivyo inavyotakiwa hivyo. Lakini pia tunakuja huko nyumbani kwa Luka na mama yake, anasema mama, hata mimi nilishapitia hiyo hali, kwa hiyo namuelewa sana Judith, namuelewa vizuri sana, naelewa maumivu anayoyapata. Anamwambia lakini mama, naomba tuachane na hayo, turudi kwenye pointi. Mama Luka anacheka, anamwambia na hapo mwanangu ndipo nilipokuwa napataka. Luka anamwambia yani mama wewe kwa kupenda umbea. Mama Luka anacheka, anamwambia umbea gani mwanangu? Luka anamwambia hebu cheki mama unavyocheka mpaka nayaona mapengo. Mama Luka anamwambia yani Luka wewe ndio umbea wangu na wewe ndio unaonipa umbea. Anamwambia hebu nipe kwanza huo umbea mwanangu, kuna nini? Hebu nipe kwanza huo umbea. Luka anamwambia hivi unajua mama nakutafakari eh? Yaani mama wewe, anasema ukisutwa mama mimi sipo. Anamwambia hebu nipe kwanza huo umbea. Luka anamwambia ni kuhusu Maria. Mama Luka anasema Lucas, unajua kabisa sitaki kusikia hilo jina la Maria humu ndani. Sitaki kusikia chochote kinachomhusu Maria huku ndani, wala hilo jina sitaki kulisikia. Anamwambia Lucas, naomba usinitajie Maria humu ndani. Lucas anamwambia mama, unahitaji kusikia. Anamwambia mama, yani ninaamini Mungu anajibu maombi. Anasema yani sijawahi kumtizama Maria nikiwa anatabasamu, lakini leo hii mama, yani nimeamini Mungu ni mwema. Anasema cha kwanza kabisa Maria amebariki uchumba wake na yule mchumba wake. Anasema Maria amebariki uchumba kanisani leo. Mama Luka anamwambia Luka, umesemaje? Mama Luka anacheka, anamwambia he, Maria huyu huyu, Maria huyu huyu mimi ninayemjua. Luka anamwambia Maria huyu huyu wa mama Maria. Tunaona mama Luka anacheka, yani anaona kama he, ni kweli Maria amebariki uchumba wake. Mama Luka tunaona kwamba anacheka. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Mr. Thomas anampa hongera Frenki. Anamwambia hongera sana Frenki. Lakini pia tunamuona profesa anamwambia Frenki, mimi ninachoshukuru Mungu shughuli imeisha, ila ninaomba ongea na watu wote humu ndani, waambie kwamba waandae vitu vao, tujitayarishe na kila mmoja awe tayari na vifurushi vyake ili tuhame kwenye nyumba mpya. Anamwambia waambie wote kabisa, mimi na wewe tutaongea masuala mengine kwenye nyumba mpya. Frenki anasema sawa. Ila Frenki pia anamwambia Mr. Thomas, nashukuru sana kwa kuja ingawa umechelewa. Mr. Thomas anamwambia yani wewe acha tu. Nilizima, nilipiga vyombo, si unajua tena. Lakini namshukuru Mungu nimefika, wala usijali. Kwa hiyo tunaona Frenki ananyanyuka, anamwacha Mr. Thomas pamoja na baba yake. Mr. Thomas anamwambia profesa, mzee, mimi ngoja nikuache niondoke, tutaongea mambo mengine ofisini. Anamwambia ila kama tulivyoongea. Tunaona kwamba Mr. Thomas anaondoka, anamwacha profesa. Profesa tunaona kwamba anakuwa na mawazo kwamba inakuwaje Maria akubali kuolewa na Frenki wakati anajua kwamba yeye anamtumiaga. Kwa hiyo tunaona profesa anasema hiyo ni laana, hawezi kukubali Frenki amuoe Maria. Na pia tunamuona Luka bado anaendelea kuongea na mama yake, anamwambia mama yake, ndio hivyo mama, anamwambia lakini mama, kubwa kuliko Maria aliamini kwamba kwa kile kitendo, yani angeniumiza sana mimi ningeumia. Anamwambia yani hakutegemea jinsi alivyoniona. Mama Luka anamwambia hebu niambie mwanangu, hiyo habari hiyo ndo ninayotaka kuisikia, hebu niambie vizuri. Anamwambia mama, yani tulivyomaliza kabisa masuala ya maombi, kuna kitu kilikuwa kinaniambia ndani ya roho yangu kwamba nimfuate Maria. Anasema mama, nilimfuata Maria, sikutikisika kwa lolote wala sikuumia kwa lolote. Yani nilimuona kama vile dada yangu ambaye ameenda kubariki uchumba wake. Mama Luka anamwambia wewe. Amen. Luka anasema mama, Mungu ni mkubwa. Anasema mama, Mungu ni mkubwa. Mama Luka anasema Lucas, Lucas, wewe Lucas wewe. Kweli mwanangu? Lucas anamwambia ni kweli mama, kwa nini nikufiche mama? Ni kweli mama. Mama Luka anafurahi kusikia zile taarifa kwamba mwanaye ameenda kuonana na Maria akiwa na furaha na ameweza kumpongeza Maria kuhusu kubariki uchumba wake. Anasema mama, mimi leo ndo nakushuhudia. Mama, nilimpenda sana Maria, yani nilimpenda sana. Anasema lakini mama, leo sijui hata nguvu nilipata wapi ya kumfuata Maria na kumpa hongera. Anasema yani mama, moyo wangu ulikuwa na amani, yani nilikuwa na furaha kabisa. Mama Luka anasema asante Yesu, asante Yesu. Anasema huyu Yesu, asante Yesu. Lucas anasema asante Yesu. Lucas anamwambia mama, nakuelewa, nakuelewa mama. Tunaona mama Luka mpaka anatoa machozi. Luka anamwambia basi mama, basi mama usilie. Luka anamwambia mama yake usilie mama, tumeshinda, usilie. Anamfuta mama yake machozi. Lakini tunakuja pia huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Eva anakunja nguo anaweka kwenye begi. Lakini tunamuona naye anawaza, anasema he, Mungu wangu. Anasema yani Anita asije akanichomea tu jamani, akinichomea tu nimekwisha. Anasema Anita tu asije akanichomea. Anasema Mungu anisaidie tu, asije akaongea chochote kwa dada yake. Anasema yani akiongea chochote nimekwisha mimi Eva. Anasema kweli siku za mwezi ni 40. Nimekwisha mimi Eva Nchidange. Anasema Mungu wangu. Tunamwona Luka bado anambembeleza mama yake, maana mama yake analia. Anamwambia mama usilie. Anasema mama, mimi naona hayo machozi ni ya ushindi. Anamwambia mama, nakupenda mama, naomba usilie. Mama Luka anamwambia Lucas, hivi unajua Mungu anakupenda mwanangu? Mungu anakupenda sana. Anamwambia Mungu anakupenda sana mwanangu. Anamwambia Lucas, unajua wewe ni ushuhuda tosha kwa jamii. Hivi unajua Maria alikuwa anataka kukuua? Anasema Maria alikuwa anataka kukuua mwanangu. Anasema hivi unajua mpaka sasa hivi najiuliza, je, kama Mungu asingemleta Femi kwenye maisha yako, sasa hivi tungekuwa tunazungumza msiba wa namna gani humu ndani?
Mama Lucas tunaona bado anaendelea kulia, anasema Maria, hivi Maria alikusudia? Yaani kile alichokuwa anafanya kumbe alikuwa anamaanisha. Luka anasema yani kusema ukweli mama, hata mimi njia nzima leo nilikuwa natafakari mengi, ila nilishia tu kusema asante Mungu kwa kila kitu, na ninaamini ya kwamba Mungu anazijua kesho zetu. Anasema Mungu anaona zaidi ya sisi tunavyoona. Anasema mama, hivi unajua unaweza ukaona kitu ukasema hichi kitu ni cha thamani kwako, lakini kumbe Mungu anajua zaidi. Anasema Mungu anajua kwa nini anakuondolea hichi na kwa nini anakupa hichi. Anasema mama, yani kama ningekuwa nimeendelea kumkumbatia Maria, sijui leo hii mimi ingekuwaje, sijui ningekuwa kwenye hali gani. Anasema Mungu amejifunua kwangu. Anasema unaweza ukaona kitu kina thamani kwako, lakini Mungu akakupa kitu chenye thamani kubwa zaidi kuliko hicho. Mama Luka anamwambia mwanangu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu wetu ni mkuu sana. Anasema mwanangu, Mungu wetu ni mkuu. Anamwambia mwanangu, njoo nikumbatie. Nikumbatie baba, njoo nikumbatie. Tunaona Luka anamkumbatia mama yake, lakini mama yake anatoa machozi, Luka naye anatoa machozi, analia, lakini ni machozi ya ushindi na machozi ya furaha. Mama Luka anamwambia Mungu anatupenda sana mwanangu. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamwona Aunty Zai yuko na Naira chumbani. Anamwambia hivi, Naira, kwa nini hukutoka chumbani kumuona wifi yako? Naira anamwambia mama, lakini si nilishakwambia tangia asubuhi kwamba mimi siko sawa. Mamake Naira, Aunty Zai anamwambia, lakini unajua mwanangu kufanya vizuri. Yaani hukufanya vizuri kabisa, umeleta picha mbaya. Anamwambia yani watu wote walikuwepo kasoro wewe tu. Hivi unajisikia Frank, unaona Frank amejisikiaje? Naira anamwambia ajisikie tu hivyo atakavyojisikia. Naira anamwambia kwanza hayanihusu. Aunty Zai anamwambia Naira anamwambia mama, hebu tupange nguo kwa ajili ya kuhama. Ingawa Mr. Billy hataki hata tuende kwenye hiyo nyumba mpya, lakini hebu tujiandae tuondoke. Aunty Zai anamwambia anachekesha, hata asikuumize kichwa hata kidogo. Anasema kwanza nilikuwa naitamani hii siku ifike na ipite, na imekuwa hivyo hivyo. E Mungu huyo. Na huko nyumba mpya tunakokwenda sasa ndo moto unakwenda kuuwasha, yani moto unakwenda kuwaka kweli kweli. Yani kama hapa nilikuwa na uwasha wa mafuta taa, huko nakwenda kuuwasha wa petroli. Na majibu ya maswali yako yote unayoniulizaga utakwenda kuyapata huko huko. Tunaona Aunty Zai anampa maneno hayo mtoto wake, anamwambia kwamba kwenye hiyo nyumba mpya ndo anakwenda kuuwasha moto. Vile vile tunakuja huku kwa Vivian na Felix. Tunaona Vivian anamwambia Felix, yani hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi nyumbani kwa kina Frenki, Frenki kapeleka Maria kwa ajili ya kumtambulisha uchumba, na baba yako ameenda kusimama kama mlezi. Felix anashangaa, anasema hivi mzee kweli anajitambua kweli? Huyu mzee anafanya mambo gani? Tunaona kwamba Felix anashangaa kuambiwa yale maneno. Anasema sijui Maria amempa nini huyu mzee mpaka huyu mzee anachanganyikiwa kiasi hichi. Vivian anasema nilimkataza kwenda lakini naona hajanielewa, kaamua kwenda. Sasa mimi nifanyeje? Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Maria, tunaona Maria hana raha, amekosa kabisa furaha, lakini mdogo wake anamuona jinsi alivyo, anamwambia dada, yani tangia tulivyotoka kwa kina Frank mpaka sasa hivi huna furaha, huna amani. Ni nini shida? Maria anamwambia mdogo wake, anamwambia mdogo wangu, yani hakuna cha ndoa wala nini. Anamwambia profesa kaniambia ninapoteza muda wangu, hakuna ndoa. Tunaona Anita anashangaa, anasema unaniambia nini? Anamwambia ndio hivyo mdogo wangu. E bwana, usikose kufuatilia katika mwendelezo ujao, nini kitaendelea? Je, ndoa itakuwepo ya Frank na Maria au ndo kama vile profesa alivyosema hakuna ndoa? Yote haya utayafuatilia hapa hapa katika Kiswahili TV. Asante sana kwa time yako, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Tukutane tena next time.